Naweza nikasema kwamba kwa miezi mitatu mfululizo, kati ya habari bora na nzuri ambazo nimezipokea kupitia entertainment, kwenye ulimwengu wa entertainment, ni hii hapa story ya Zuchu.
Mm.
Zuchu bwana ametajwa kwa mara ya kwanza kwenye tuzo za MTV EMA 2022 ambazo zinaenda kufanyika huko nchini Ujerumani.
Ah. Mm.
Tumpige kwanza makofi kwa Zuchu. Piga makofi. Piga makofi.
Lakini sio kutajwa tu, ni kutajwa kwenye katikati ya list.
Alafu sio kutajwa.
Yani usisahau yani.
Katajwa kwenye kipengele kigumu.
Na katikati ya list ya majiant.
Kipengele ambacho kaka zake walishapambana, wengine wakashinda, wengine wakashindwa kwenye hicho kipengele.
Eh. Eh.
Na Zuchu anakuwa ni msanii kama sikosei ni watatu kutajwa kwenye hicho kipengele.
Mm.
Diamond alishawahi kutajwa akashinda, Alikiba alitajwa akashinda pia.
Yep. Mm.
Tuzo zake ndiko kuna figisu figisu, nakumbuka zile MTV EMA.
Na ilikuwa na Wizkid eh? Mm.
Lakini pia alitajwa Harmonize, yeye hakuchukua.
Eh.
Baada ya Harmonize kutoka tu WCB pale, mwaka uliofuata kama sikosei au miezi kadhaa iliyofuata akatajwa kwenye tuzo za MTV EMA, hakushinda.
Mm. Akatajwa. Yep. Mm.
Sasa hivi Zuchu amewekwa kwenye kipengele hicho cha Best African Act.
Hivi naenda ndo
Yupo na nani mnajua? Naomba sana.
majiant.
Bwana, hii hapa ni E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani, lakini kubwa zaidi ni hili hapa la MTV EMA.
Mm.
Hii ni baada ya msanii wa muziki kutokea record label ya WCB Wasafi Classic Baby, hapa namaanisha Zuchu, kutajwa kwenye kipengele cha Best African Act akienda kupambana na vigogo na kigogo na msichana mwenzake ambaye naye siwezi kumuita kigogo.
Yep.
Mimi TEMS siwezi kusema kwamba ni kigogo eti kwenye muziki, bado naye.
So bad, so kiasi hicho cha kumuita.
Yeah. So ila Burna Boy kidogo pale ndo Giant.
Nili giant. Nilidude.
Kama jina lake jinsi lilivyo.
Eh,
Of course Rick Media inapa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni bora na ya kisasa zaidi kutoka nchini Tanzania, ambao wao kila siku wanakupatia shilingi 500 na ushinde mamilioni. So cha kufanya, fuatilia kupitia page yao ya Instagram, wanapatikana kama Gwalabet TZ, lakini pia usiache kujisajili kupitia tovuti yao ya www.gwalabet.co.tz. Lankating.
bana we. Katikati ya majiant nasema.
Katikati ya majiant.
Katikati ya majina makubwa.
Zuchu anavyoenda kushangaza watu hapa ndo hutoamini. Niamini mimi, atakapoenda kushangaza watu hutoamini.
Ndo watu waamini. Mm. Lakini pia Ricky, tukiacha hivyo kutajwa tu.
Yeah.
Hivi ndio inakuwa tuzo yake ya kwanza
Yaani ni kimataifa kubwa zaidi.
eh?
Mbona kwani haja kuchukua Afrima?
Afrima ashaye kuchukua Zuchu.
I don't think so. Lakini kutajwa kashatajwa.
Ashaye kutajwa.
Kashatajwa.
Mm.
Yeah.
Hii kwa inaweza ikawa tuzo yake ya pili hivi kutajwa.
Yeah. Kashatajwa kwenye tuzo nyingi za kimataifa.
Lakini pia ukiacha na hivyo.
Tuzo kubwa zaidi, hii ndio tuzo kubwa zaidi Zuchu kutajwa.
Yes, yani ukiacha vyote kutajwa kwenye tuzo kubwa na category kubwa.
Kubwa, sio masiara.
Sio kitu kidogo.
Of course, waandaji wa tuzo za MTV EMA wametangaza kwamba mwaka huu tuzo hizo zinaenda kufanyika huko nchini Ujerumani.
Mm. Mm. Okay.
Na of course orodha ya wasanii ni nyingi sana, lakini mimi nataka tuende moja kwa moja kwenye list yetu.
Mm. Mm.
Hii bana, hii ndio list yetu sisi, kwa sababu ndio ambayo imetufanya hapa tuzungumze.
Best. Mm. Yep.
Huwezi amini wakati imetoka orodha ya majina ambao wanawania katika kipengele hiki bana, nilikuwa nawaza, Tanzania kweli hatupo?
Mm. Eh.
Inakuwaje hii?
Mm.
Kwa sababu nilianza kuona jina la TEMS peke yake.
Ya, ulianza kuona TEMS.
Bango bana, inakuwaje hii?
Mbona kama hatupo hivi?
Sasa kupitia kipengele cha Best African Act, Zuchu anaenda kupambana na Ayra Star kutoka nchini Nigeria, Black Sherif.
Yep. Yep. Mm.
Huyu jamaa anatokea wapi? South Africa au wapi?
Black Sherif ni South Africa, kitu kama hicho. Black Sherif.
I don't think so. Sifahamu.
Mm.
Lakini pia kuna Burna Boy all the way kutokea nchini Nigeria, lakini pia atakuwa Musa Keys, sawa, huyu kutokea South Africa.
Mm. Mm. Yeah, South.
Amefanya ngoma na Liu bwana, na Louis bana.
Alifanya ngoma na Louis. Yeah.
Hapo sasa ile ngoma ndio imempeleka mjini, kwa sababu ile ngoma ndio ngoma kubwa sana kwake Musa Keys.
Na ndo ngoma ambayo imetajwa sana na jina lake limeanza kusikika sana Tanzania kupitia ngoma.
Yeah. Yes, lakini pia TEMS yupo, Zuchu yupo.
Mm. Black Sherif ni Mghana.
Ni Mghana eh? Yeah, ni Mghana Black Sherif.
Yes. Mm.
Kwa hiyo bwana Zuchu kwenye kipengele cha Best African Act anaenda kupambana na Ayra Star, anaenda kupambana na Black Sherif, anaenda kupambana na Burna Boy, anaenda kupambana na TEMS, anaenda kupambana na Musa Keys.
Mm. Mm. Ah. Mm. Kwa hapa Tanzania kwa jina hilo kutajwa sidhani kama kuna mtu anaweza akashangaa sana. Kwa hapa Tanzania kwa jina hilo kutajwa.
Ni nani?
Yaani kwa hapa Tanzania kutajwa jina la Zuchu sidhani kama inashangaza sana kwa sababu amefanya makubwa.
Muda mfupi sana kwenye game.
Yes, yani kwa muda mchache sana kafanya vitu vingi ambavyo vina records vikubwa.
Okay.
Yes.
Sawa. Uzuri haya mambo tunapiga kura, si ndio?
Yep.
Unadhani mantumani ile sasa kwenye kura pale, unadhani wanatoboa?
Mm. Mm.
Watanzania tukaamua kuwa na ule moyo ambao tulikuwa nao miaka ya nyuma katika kupiga kura.
Yani
Unadhani kwamba hawa wanachomoka kina Burna Boy?
kuna kipindi Diamond alikuwa anachukua tuzo katikati ya watu mpaka unashangaa unasema kwa sababu unajua Tanzania ndo ni miongoni mwa nchi ambazo zinaongoza kwa watu wao kutumia sana mitandao ya kijamii.
Wazito. Of course.
Yes, kwa hiyo ushawishi kwa mkubwa na imani 90% anaweza akapita, kwa sababu Tanzania, yani sisi tuna ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Tunaonaga wanavyobebaga kitu. Nakumbuka kipindi kile Samatta ameingia Genks. Unakumbuka ile? Yaani tuna ushawishi mkubwa sana, tukiamua kuikazania jambo inakuwa sio kitu kidogo yani.
Okay.
Yaani tukikazania tunakazania kweli.
Sawa. Sasa nataka niwatajie tu kwa ufupi orodha ya wasanii ambao wametajwa katika tuzo hizi kubwa ambazo zinaenda kufanyika huko nchini Ujerumani. Kwenye kipengele, of course, Taylor Swift ametajwa kwenye vipengele 6, sawa.
Yep.
Lakini pia nikiangalia katika kipengele cha best song hapa kuna Bad Bunny, yes, ngoma inaitwa Mi Porto Bonito. Harry Styles ametajwa pia, Jack Harlow First Class, wimbo wake unaitwa hivyo, Lizzo About Damn Time, Nicki Minaj Super Freak Girl, au sio, umetajwa hapo.
Yep.
Pia kuna Rosalia, ngoma inaitwa Despecho. Best video kuna Blackpink, ngoma inaitwa Pink Venom, Doja Cat, ngoma inaitwa Woman, Harry Styles, ngoma inaitwa As It Was, Kendrick Lamar The Heart Part 5, Nicki Minaj Super Freak Girl, Taylor Swift All Too Well 10 Minutes Version, au sio? Best Artist kuna Adele, kuna Beyonce, kuna Harry Styles, kuna Nicki Minaj, kuna Rosalia, kuna Taylor Swift. Best Collaboration kuna Bad Bunny, Chenko Colen, wimbo unaitwa Mi Porto Bonito, David Guetta, DJ Khaled, Drake, Lil Baby, ngoma inaitwa Stay Alive, Megan Thee Stallion, ngoma na Dua Lipa, ngoma inaitwa Sweetest Pie, Post Malone, Melon with Doja Cat, ngoma inaitwa I Like You, Happier Song, Shakira na Ro Ariando sio Arijando jamani, maneno mengine ya Kihispania mtuvumilia, tufahamu wengine bana. Orodha ni nyingi. Best New kuna Baby King, Dove Cameron, Guy 70, TEMS pia yupo hapa. So TEMS ipo kwenye vipengele viwili bana.
Viwili mpaka sasa hivi ya.
Yes, ndio msanii ambaye anaongoza kutoka Afrika au?
Hivi kwa hapa Tanzania ni yeye pekee ndo katajwa Zuchu eh?
Ni Zuchu, hamna mwingine. Ni Zuchu peke yake, hamna mwingine.
Hamna msanii mwingine. Yep. Na East Africa?
East Africa. Sijaona mwingine kwenye kipengele gani atakuwepo.
Kwa sababu toka umeanza kutaja hapo.
Sijaona kwamba hivi, sijaona mwingine atakuwepo kwenye kipengele gani, kwa sababu hamna kipengele cha Best East Africa Music.
Yaani ni Best African Act bas.
African Act. Best Song tukukute kule. Best ni tukukute kule. Nimeshangaa bwana, Best Song Essence hamna. Bana. Mbona watakunifanyia hivi hawa watu? Best Song uniambie kweli jamani, kweli kabisa kweli.
Essence ni moja kati ya ngoma kubwa sana.
Ngoma kubwa au itataja au wamezinga, kwa sababu kwenye Best Song Essence hakuna hapa.
Sana.
Sielewi au umeanza kucount muda gani?
Labda tuangalie ni muda gani wameanza kuchukua vigezo. Yes.
Nitafuatilia hilo then nitakujuza hapa kupitia Rick Media. Bwana, mimi na sign out. Story hii ni kubwa na imenishangaza sana na imeni surprise.
Yeah.
Zuchu kutajwa kwenye tuzo za MTV EMA. Ubora wake ni mkubwa, lakini kilichoni surprise uwepo wake pale, unajua Yaani unaweza kuwa mkubwa sana lakini utegemee mtu kufika pale, japo uwezo wake anastahili kuwepo pale.
Yes. Sana sana ambacho tusingeshangaa tukiona New African Act.
Angekuwa kwenye new, angeenda kwenye kipengele cha pale new kama vile Tem alivyokuwa, lakini tumeona Zuchu kwenye kipengele cha Best African Act, kipengele kizito.
Hivyo yani. Yes.
Nakutana na Ayra Star bana.
Yani akishinda pale ni yeye kuliko Afrika wengine wote.
Sasa hapa inabidi tuone sasa lebo zinavyopambana, kwa sababu WCB wako vizuri, Marvin wako vizuri, Burna Boy yuko vizuri, Nigeria anaweza akaachiana, asipochukua Ayra Star anaweza akachukua TEMS, anaweza akachukua Burna Boy.
Yes. Yep. Anaweza kaenda TEMS au Bana. Mimi naamini sisi huku tukiacha ile bambamba nini utimu ule.
Shida sisi hapa South Africa na Ghana ndo kuna shida.
Tunachukua. Mapema sana tunachukua.
Bana, mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata update nyingi zaidi za burudani, lakini kukumbushe tu kwamba tuko napewa nguvu za kutosha na Gwala Bet. Bye bye.